Napenda tu kuchangia tu kwamba kwa yote mliosema, lazima tufahamu kabisa kwamba kama mlivyosisitiza, kwa hali ilivyo sasa hivi, kama tumeamua kubadilika, kama tumeamua kusonga mbele na kutengeneza mazingira ambayo ni ya kudumu, naita sustainable, katika masuala yetu ya haki za binadamu, lazima utatu mtakatifu, tuseme aina ya utatu mtakatifu ufanyike. Manake ni private, serikali pamoja na civil sector. Yani manake si kuna private sector community, kuna civil sector ambayo ndio sisi, alafu kuna government public sector. Wote kwa pamoja lazima tufikirie namna ya kumhudumia Mtanzania, na kila mtu bila kuondoa mandate ya kila mmoja wake. Serikali itabaki kuwa serikali, sisi tutabaki kuwa civil society, na private sector itabaki kuwa private sector. Kwa lazima tuangalie tunatengenezaje utatu wa pamoja, kila mmoja akachangia kwa nafasi yake. Nani anapiga pasi kama walivyo kwenye mpira, nani anaanzisha, nani anapiga pasi, nani anamalizia. Lazima tutengeneze utaratibu, na ndio maana tunaita rethinking. Kwa hiyo kutoka hapa sasa, najua hatutakamilisha hii thinking leo, iwe ni endelevu, kwamba vikao vya pamoja vya utatu huu mtatu tuendelee kukaa kwa pamoja, tuone tunakuja na strategy zipi za kushirikishana kwa pamoja, kwamba nani anafanya hii, nani anafanya hii, nani anafanya hii. Serikali itatunga sera, wadau wa private sector watatoa rasilimali, sisi tuko na jamii tutatekeleza. Lazima tuende kwa utaratibu huu. Nataka nisisitize tu kwa sababu ndio njia pekee ambayo tunadhani tunaweza tukajikwamua na tukatengeneza mazingira ambayo ni ya kudumu na ya faida sana katika taifa, kwa sababu hata maendeleo yetu ya kitaifa, development plans, hata ile vision ya 2050 imetambua kwamba maendeleo hayawezi kuja bila utatu huu mtakatifu. Asante sana.
Asante sana mratibu. Mkono mwingine uko wapi? Yes, Zakaria. Naomba mpe maiki Zakaria.
Asante. Naitwa Zakaria Faustin, mkurugenzi wa TNRF. Katika tukifuatilia mjadala mrefu ni kwamba haya mabadiliko yametokea kutoka juu, ni global level. Kwa hatuna influence. Ninachoweza kusema ni kwamba ni bora imetokea sasa na haijatokea kesho au kesho kutwa, kwa sababu maamuzi ya wanasiasa wa nje ambayo ni wakubwa kuliko hata maamuzi ya wanasiasa wa kwetu, hatuna mamlaka ya kuyabadilisha, lakini imetufumbua macho kuweza kuona nini cha kufanya kwa sasa kwenda mbele. Nafikiri tukichukua assessment ya miaka 3 hadi 5 ijayo, sisi tutakuwa very strong, very strong, kwa sababu ukiangalia kila mmoja, kila CEO aliyeko hapa anapambana kuja na alternative way ya kusustain shirika lake, wazo ambalo hatukuwa nalo zamani. Jana tulikuwa na discussion juu ya haki za watoto. Kuna watu walitoa ushuhuda wanavyofanya kazi za volunteerism na namna ya kutafuta njia mbadala ya kuendeleza kazi za watoto ziendelee. Pia kuna adaptive management kubwa sana ambazo zinaendelea kwa sasa. Ukiangalia mashirika ambayo sasa yalikuwa yanakaa kwenye prestige office ambayo analipa milioni 3, milioni 5 kwa mwezi, sasa hivi wameshare na wenzao 4 hadi 5. Contribution ya laki 5, laki 8, milioni. Hiyo inaonyesha kwamba namna gani watu wamekuja na njia mbadala ya kuweza kusustain. Pia ukiangalia partners ambayo sasa wanajiengage na private sector engagement, mabenki, wafanyabiashara wa utalii, wafanyabiashara na wanani wa uhifadhi ni wengi sana. Kwa hiyo ukiangalia ukiweka miaka 3 mbele ni kwamba wanakuja na kitu ambacho kinatufanya kuwa very strong. Na sasa tutaweza kusupport hata community engagement. Kama serikali itatubadilishia sheria, tutasupport shughuli za kijamii bila wasiwasi wowote. Nachoweza kusema ni kwamba sisi kama wakurugenzi tujaribu ku revise our strategy iweze kuruhusu yale tunayofanya kwa sasa hivi tuingize kwenye strategy zetu ili tuweze kuwa adaptive na resilience kwenda mbele. Asante sana.
Asante sana. Nani? Soko? Yes, karibu Edwin Soko.
Okay, asante sana. Naitwa Edwin Soko, ni mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari Kusini mwa Afrika, MISA Tanzania. Nashukuru kwa paneli zote mbili zimeongea mambo ya kimsingi sana.
Na mimi napenda ni bold katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, tusiwe tuna hofu kwamba serikali haiwezi ikasapoti civil society organization. Hapana. Na napenda kwenye mkutano wa leo tutoke na azimio hilo kwamba tuanze engagement ya kufikiri namna ya serikali kusapoti CSO. Tunaona kwenye vyama vya siasa kuna mjumbe alikuwa na mashaka kidogo, anasema tunaweza ajenda zetu zisipenye. Hapana. Kwenye vyama vya siasa vinapata ruzuku na vina wajibu kama ambao sisi tunao, lakini upo ushahidi duniani wa serikali nyingi sana kusapoti CSO. Kwa mfano United States wanasapoti kupitia agency ya USAID, tunaona United Kingdom Commonwealth pamoja na Development Office ya FORC, German GIZ na mengine mengi, na hata balozi zao ambako sisi tunakwenda Sweden tunaona. Why not in Tanzania tusipractice hicho kitu? Tuanze hizo engagement, inawezekanika kabisa. Hatuzungumzii fedha ya serikali, tunazungumzia fedha ya walipa kodi. Ndio hao ambao wanahitaji msaada wa kisheria, ndio hao wakina mama ambao wana migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tubadili hiyo mentality. Suala la pili naomba nijibu, nijikite, kuna paneli ya kwanza na pili nao wali identify. Sisi mabadiliko yote hayaji tu kwa human rights defenders peke yao. Ni mass public awareness, nguvu ya umma. Nguvu ya umma, msigune, nguvu ya umma tafsiri yake sio mtoke mkaandamane. Hapana, hata kwenye kuraise hoja. Yaani tukiwekeza sana kwenye watu kujua haki za binadamu, kazi yetu kama human rights defenders itakuwa ni ndogo sana. Mimi naishukuru serikali kwa mfano imeanza kwenye review ya mitaala ya shule za msingi ambayo mabadiliko yalianza 2025. Sasa hivi haki za binadamu linasimama, limewekwa kwenye masomo ambayo mtoto anafundishwa. Juzi nilikuwa kwenye eneo moja shuleni kwangu, mwanafunzi wa Prep 1 ananiuliza swali about human rights. Nikasema this is good idea. Sisi peke yetu hatutaweza, tujikite kwenye yaani kuwekeza zaidi kwenye jamii ielewe kwenye haki za binadamu. Na la mwisho la Dada Tike, samahani sana, Dada Tike amesema anatung'ong'a Waandishi wa habari, nashukuru sana, lakini nikufundishe jambo moja.
Muda, tafadhali.
Upo sahihi. Engage media sio unapokuwa una press conference. Engage media as collaboration ya media outlets na taasisi yako from the beginning, unapo plan activities zako, engage media, hawatakutoza fedha. Nashukuru sana.